MCHOME Mapovu ni miongoni mwa vijana ambao falsafa zake na ideoloji zake watu wengi walikuwa hawaelewi anamaanisha nini, lakini taratibu anavyoendelea kuzungumza kwenye vyombo vya habari watu wanaanza kunamua kwenye mzaa wake, kwenye utani wake, kwenye namna anavyokosoa, basi kuna kitu cha kujifunza kizuri. Elie Mpanzu una shaka naye? Shaka yake ni wapi Elie Mpanzu wakati watu wanasema anakupiga mwingi, au wewe unaonaje? Mimi nakusikiza wewe.
Elie Mpanzu nikimwangalia kuna mchezaji Yanga ashaye kutokea kama Elie Mpanzu. Anaitwa Skudu Makudubela. Elie Mpanzu na Skudu tofauti ni utaifa na namba wanazocheza.
Okay.
Ila ni watu wa burudani kuliko matokeo. Elie Mpanzu ni aina ya mchezaji mweke dakika ya 80, Simba inaongoza 2-0, akapoteze muda. Lakini kama unaenda kumtegemea kupata matokeo, ni mchezaji mwenye impact negative. Anza akachukua wachezaji wanne, final touch anampa mchezaji mpinzani. Final touch analibutua. Final touch anamgongesha mtu mpira. Kwa hiyo ni aina ya mchezaji wa burudani nyingi kuliko matokeo. Unamwona jana Malaika bila kumshukia Fadlu, kumtoa Mpanzu, kumuingiza Ladack Chasambi, tulikuwa tunaongea mengine sasa hizi. Unaona baada ya kuingia Ladack Chasambi, Simba ikaanza kucheza kwa mikakati, kwa sababu Ladack Chasambi akimbii box.
Okay.
Analishambulia box. Elie Mpanzu anakimbia box. Tumeona akichukua mali anakata pembeni kule. Anataka acheze open space, aoneshe vidali vidali vyake. Umeelewa? Kwa mimi namshukuru Malaika wa jana kumshukia Fadlu Davids, au kama kuna mtu alimshauri aishi miaka mingi kwa niaba ya furaha ya Watanzania. Yule bwana mdogo Ladack Chasambi yuko fiti sana. Anashambulia box kwa wakati na ana matokeo chanya. Akipiga chenga mtu mmoja, pasi anayotoa ina madhara. Maana kwa nimshukuru sana Fadlu, aendelee kutuamini wachezaji wetu na wampe nafasi na bwana mdogo Balua ili Watanzania tuwe na vingi vya kujivunia, maana vipaji tunavyo pale Msimbazi.
Hivi Balua kimekuta nini? Maana yake ghafla bin vupu mimi nakumbuka na nikumbusha mechi ambayo namkumbuka sana ni zidi ya kina Mabululu. Aliingia sababu akafunga goli la kikatili sana. Shughuli ikawa imeisha pale kina Mabululu na rasta zao. Lakini ghafla bin vupu mara Balua haonekani. Ni majeraha, kiwango kimedrop au yeye mwenyewe tu ana matatizo yake binafsi. Mara ghafla simuoni Balua, na ni kijana mdogo mpaka timu ya taifa alikuwa anacheza.
Yaani Balua mi mara ya kwanza kumuona live, nilikuwa sija kumuonaga live, ni kwenye tamasha la Wape Tabasamu Morogoro. Alifunga bwana mdogo yule Balua.
Ndio kina Dickson Job na Bakari Mwamnyeto.
Alipiga goli la kikatili sana. Akasema mchezaji tunaye kweli, mbona ni hazina hii, treasure hii. Na alivyoingia kwenye mabululu, hebu angalia alivyoachukua watu.
Piga mpira mwingi sana.
Piga mwingi afu anapiga goli la kwenye kioo.
Class, class. Yaani mchezaji unajua ana huyu dogo.
Afu baada ya hapo bench.
Sijajua nini.
Bench. Hajaumia. Hana matatizo ya kifamilia. Ana nini? Kuna wachezaji ambao yaani utasema pale viongozi wanasema Fadlu na wachezaji 24. Huyu na huyu wasicheze. Labda Balua na Chasambi wasicheze. Hao wengine wapanga kikosi. Kwa sababu huwezi kumwanzisha Mutale, una Balua yuko benchi. Sawa ni mchezaji wa kigeni, lakini kwa klasi gani? Kwa kiwango gani anachokionyesha hadi unamwanzisha Mutale unamwacha Balua? Kwa sababu mimi sidhani anachokionyesha uwanjani na kwenye uwanja wa mazoezi ni vitu viwili tofauti. Ndio kile kile. Kwa hiyo Balua kwenye mazoezi haonyeshi kilicho bora kuliko Mutale. Sema ndio hivyo Watanzania. Unajua Watanzania unaweza kufanya vizuri. Ni timu tu ya Yanga inayothamini kipaji cha wachezaji. Yaani Yanga wanachoangalia ni standard na quality ya mchezaji, no matter taifa analotoka.
Angalia passport.
Hawaangalii passport. Wangekuwa wanaangalia passport, Kibwana yule pale asingekuwa anapata namba kimataifa. Hata kama yao atarudi, Kibwana ataendelea kupata namba kwa sababu anaonesha performance nzuri.
Kwa ndo kuniambia kwamba wewe Elie Mpanzu anacheza kwa sababu ya passport yake.
Passport, kwa sababu mimi ninavyofahamu, labda isike mimi naelewa tofauti. Labda unirekebishe, mimi mwanadamu. Ninavyotambua mimi mpira wa Afrika, mchezaji akishaini miaka mingi ni 5.
Yes.
Baada ya miaka 5 wengi waga wana flop.
Flop ama akomae pale pale.
Au akomae pale pale, lakini
Unaona Chama ni Chama kafika sehemu kasema mimi hapa sidondoki zaidi ya hapa. Yaani nitacheza hizi timu za daraja fulani.
Hapa hapa.
Yaani hapa hapa hichi kiwango changu ndo cha kufunga nacho maisha.
Yeah. Sasa ukimwangalia Elie Mpanzu, kwa watu wale ambao wanaenda gym, watu sisi wapenda kula, tunagundua Elie Mpanzu ana uhaba wa lishe.
Hayuko fiti.
Hayuko fit, yani hata afya yake kama na mgonjwa mgonjwa ukimwangalia, yani sio mtu ambaye yuko fit, yani hata anavyopumua vile ukikaangalia unagundua kagonjwa akatapia mlo. Kwa hiyo unagundua kabisa Elie Mpanzu hayuko vizuri kiafya. Na Elie Mpanzu mimi nadhani Mpanzu, ili neno Mpanzu linalombeba ni Mpanzu wa 2021 AS Vita.
Okay.
20
21, miaka mitatu minne nyuma hiyo.
hii ni 24, na ukisearch Google rekodi za Mpanzu unapata mbili.
25.
Mpanzu wa Simba, Mpanzu wa AS Vita. Hapa katikati alikuwa anafanya nini? Mchezaji kinara just like, maana mimi mfano wangu ni Clement Mzize, ndo anayenikosha kwa sasa. Niambie aseme sitaki kucheza Yanga, atakaa mtaani miezi miwili.
Wiki tu.
Wiki tu ashapata timu.
Wydad Casablanca.
Yaani timu tena sio ya Bongo.
Wydad Casablanca.
Washafika tu.
Mokwena namkubali sana dogo.
Yaani mapema sana washamchukua. Sasa wewe niambie, misimu mitatu uko benchi unafanya nini? Kiwango chako ni cha kawaida. Sema tu tunaangalia passport, alifanya nini miaka 4 iliyopita, gharama yake ni shilingi ngapi? 20,000 mlete. Mpanzu ni mchezaji wa bei rahisi, mwenye rekodi kubwa lakini ni wa bei rahisi.
Ndo yani ndo katika mfananisho wako ndo wa Skudu kweli?
Sasa Mpanzu si mtu wa burudani, mgao tamu yule, ana tofauti gani na Skudu?
Oh, Skudu Makudu Bela na Mpanzu wote wote wanaga utamu.
Unaona kabisa Yanga akishashinda goli 3 4, Skudu njoo wape burudani.
Skudu.
Baba hapa vidali kaminya mtu watu. Kapiga hiki watu. Ndio Elie Mpanzu.
Kwa hiyo unafikiri kwamba inabidi kule mbavu moja ende zake Balua huku bwana Kibu Dennis?
Hapa dimba sasa. Ahua na Ladack Chasambi.
Wewe huyo.
Weka nyumba hatoki mtu.
Kwa weka
Weka nyumba hatoki mtu.
Chasambi aua Kibu Balua.
Mama we, hata hiyo mechi ya dabi hiyo wakianza hicho kikosi, yani mabeki watasema wa Yanga watalala na viatu kwa kuchoka.
Mchaka mchaka chinja.
Lakini sasa Chasambi Mlogolo.
Sasa. Mlogo.
Mlogolo.
Abudi tu.
Abudi tu hapo, hapandi ndege nauli 13,000.
Pandi ndege huyo. Huyu apangiwi nyumba huyu.
Yaani utakutulia boda boda. Mimi nakumbuka kuna mechi moja Simba toka Zanzibar. Ladack Chasambi pale bandarini alichukua boda ikamvusha maskani.
Huyo gari hata Bolt.
Boda. Unaelewa vizuri?
Upepo unampiga hivi.
Upepo unampiga mtaani Ladack Chasambi. Barua yule. Mtoto hapo, Mlogolo si Mlogolo.
Naye hapo nyumbani. Gari moja.
Maskini, nauli 15,000.
Alafu
Thamani yake, saa nyingine maskini ya Mungu hata Kiingereza vizuri hajui. Ndio vinavyowakosti hivyo. Watu wanaangalia lugha, unaongea nini na tajiri Kiswahili? Umeelewa vizuri?
Nimeelewa kwamba kumbe hawa pasipoti inawasaidia na mikataba yao wajanja wajanja na mawakala wao wazuri, wanajua namna ya kutengeneza, lakini kwenye viwango wapo wachezaji wazao wanaweza kuanza kikosi cha kwanza cha Simba na Simba ikapata matokeo bora.
Wajanja. Vizuri.
Mfano hayo umesema Fadu kumtoa Mpanzu juzi, Chasambi anakwenda kusaidia na wenzake, anapata Simba anapata goli lao moja linawapeleka robo finali.
Sasa
Hii naomba niondoke nayo kwa maana kubwa kwamba namna wazao wakipewa nafasi wanaweza kufanya vitu vikubwa.
wale wana uchungu. Tatizo wachezaji wazawa wanacheza hivi vilabu kwa mapenzi.
Hawaweki biashara, wafanye kazi.
Hawafanyi kazi, wacheza kwa mapenzi. Yaani mtu akiwa mdogo, mimi ndoto yangu ni kuchezea Yanga. Mimi toka udogo ndoto yangu kuchezea Simba.
Kwa ikifika hapo ajali tena.
Ajali, ndio maana ni ngumu sana mchezaji kutoka Yanga kuja Simba, mzawa akafanya vizuri. Kwa sababu yale mahaba. Umeelewa? Mapenzi yake. Kuna hao wanaokuja kufanya kazi.
Hawajali.
Wala wajali.
Anabonda Yanga, Simba pia anabonda Simba.
Anabonda, anabonda, si anabonda Yanga.
Kitoka Simba narudi. Tunamzungumza Bernard Morrison, yeye ajali na bado nasema amekuja Ken Gold anataka libonde kule, arudi tena hapa Kariakoo.
Sasa ajali. Sasa arudi. Sasa umeelewa? Sasa wale hawana machungu. Kuna wachezaji ambao akiingia timu ikifungwa unamwona nani Shabalala analia.
Yes, niliona zile tano ya Chombe.
Machozi yanamtoka. Yaani sio unajiuliza huyu ana maumivu kiasi gani? Yule ataenda kupambania timu. Lakini kuna wale wanasema mimi nikaoneshe kiwango kizuri, timu fulani nione, wapande dau. Chama ashatupiga sana hela kipindi cha mkataba. Mwaka mmoja mkimtaka milioni 300. Mtake basi fresh engineer. Basi njoo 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 njoo.
Jo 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 jo. Weka hapa msaini.
Weka hapo.
Ana watu wanavuta naondoka.
Anaondoka zake. Kwa sababu gani? Yule wana mawakala wajanja wenye elimu na wasomi. Mikataba yao ina vipengele vingi. Ushanielewa? Hawa ndugu zetu hawa wa Morogoro, Mbeya, wapi huko, si Kigoma wapi, ndio hivyo.
Wa Morogoro, Mbeya.
Vipaji wanavyo na wanakaa, inauma vibaya mno kuona nafasi anaharibu Mutale akati unasema mimi pale simuachi, inakutoa mchezoni.
Inauma, mimi kama Mtanzania naumia kuona watu wana vipaji na wanawekwa benchi. Isike wafikishie salamu.
Nafika. Bwana huyu ni Side Saidi Mchome Mapovu, shabiki, mwanachama, mkereketwa, msema kweli, mchambuzi, mwanajamii, lakini mfanya biashara, mjasiriamali aliyeamua kutumia nguvu na maarifa yake kutafuta riziki kwa halali bila kukaba vichochoroni wala kuumiza watu. Ni mtu baba wa familia tena huyu. Chunga sana hilo. Anakunywa lakini hanywi pesa ya mtaji. Chao.
Asante.